Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lillahi shukran shukra wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, leo hii twamalizia kueleza maumbile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah amemsifu Rasulullah vile alivyokuwa, tabia yake ilivyokuwa nzuri, akasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Leo hii twaeleza vile alivyomuumba Allah, alivyomuumba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukaeleza katika darsa iliyopita alipopita katika hema la Ummu Ma'bad. Hema hili tulisema liko kati ya Maka na Madina. Mtume alipokuwa anahama, yeye na Abu Bakar wakafika kwenye hili hema. Tukaeleza vile alivyowapokea Ummu Ma'bad. Ilikuwa ni siku za ukavu. Mtume kwa utukufu wake, hakuna maziwa, hakuna chochote, kuna kondoo taabani. Mtume akaweza kumpigia bismillah yule kondoo, akamwombea. Mara yule kondoo kapata siha, ziwa lake likajaa. Mtume akamkamua, wakanywa wao wote maziwa. Mtume aliwatanguliza wao, mwisho akanywa Mtume. Baada ya hapo wakajaza vyombo vyao, Mtume na sahibi yake na msaidizi wao wakaondoka kuelekea Madina. Umu Ma'bad akabaki hapo. Alipokuja mumewe akaona ajabu kuwa hapo kuna maziwa, akauliza maziwa haya yanatoka wapi? Ndio Ummu Ma'bad akaanza kueleza ile sifa, khulq, tabia na khalq na maumbile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoeleza katika darsa ilivyopita. Akaendelea sasa, tuko katika nywele za Mtume. Alimsifu uso wake ulivyokuwa. Sasa tuko katika macho, macho yake yalivyokuwa mazuri. Akamsifu akasema ana madevu, nywele zake zilikuwa nyeusi. Akaeleza idha samata alahu alwaqar, akinyamaza, anapokuwa amenyamaza huzidi haiba na utulivu. Wa in takallama ala albaha, alahu albaha, pindi akikaa kimya ni mwenye heshima isiyoelezeka. Wa in takallama alahu albaha, akizungumza sauti yake huzidi kuwa nzuri. Ajmalu nnas wa abhahum min ba'id, alikuwa ni mzuri wa sura na umbo akiwa mbali. Wa ahsanuhu wa ahlahu min qarib, na akiwa karibu na wewe basi uzuri wake huzidi. Alikuwa ni mzuri akiwa mbali na alikuwa mzuri akiwa karibu. Huluwu almantiq, maneno yake yalikuwa mazuri, hotuba yake ilikuwa ni nzuri mno, maneno yake yalikuwa ni matamu mazuri, watamani kuendelea kumsikiza. Maneno yake yalikuwa ni yenye kuvutia na yenye kuathiri moyo. Ya'saru alqulub bikalamihi, yanaathiri moyo maneno yake. Huyu ni Ummu Ma'bad anamweleza Abu Ma'bad maumbile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia la nadr, alikuwa ni mwenye maneno machache. Kuna watu akianza kuzungumza basi utasema redio, ataka kuzungumza tu. Mtume sallallahu anapozungumza ilikuwa maneno yake ni machache yenye kufahamika, watamani aendelee. Hilwu almantiq, hutuba yake kama tulivyosema, maneno yake yalivyokuwa mazuri. La nadar, Mtume ya maneno yake yalikuwa ni machache yenye kufahamika. Wengine maneno yao sio machache, la, wamuuliza kitu, shekhe, kitu fulani, ndio. Wajua kitu fulani, la. Mtume alikuwa na wastani wa maneno, hakukatizii, anakuacha wewe uzungumze kwa makini. Mtume Muhammad alikuwa anapomwamkua mtu mkono, yeye Mtume Muhammad hauondoi mpaka wewe uondoe wako. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Wala hadr, wala maneno yake hayakuwa ni mengi mno kupita mpaka. Kwanza alisema la nadar, yani si machache mno kiasi ambacho mtu pengine hafahamu, wala si maneno mengi ya kupita mipaka. Kuna watu wakianza kuzungumza shekhe, hata haishimu walioko na yeye, ataka yeye tu azungumze, yeye tu asikizwe. Mtume maneno yake yalikuwa ni machache yenye kueleweka, yenye kufahamika, lakini pia yalikuwa si mengi mno kupita mpaka. Kana mantiquhu kharazat nadhman yatakhaddarna kaannahu aqd. Unaijua tasbih, watu ambao huitumia katika kumsabih. Tasbih ni aina ya uzi, halafu hapo katikati huwa kuna vile vijiwe ambapo watu wanatumia katika idad wanapomsabih. Mathalan 33 anaanza Mtume anapoanza kuzungumza yale maneno yanavyoteremkia, kana kwamba ule uzi wa tasbihi umefunguliwa na vile vijijiwe vinatoka kimoja baada ya moja, unafahamu kila neno analolizungumza Rasulullah. Heshima aliyokuwa nayo ya kusikiliza anayompa yule mwenye kuzungumza. Anakuja kijana kwa Mtume, anamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, idhan li bizina, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niruhusu mimi ni kijana barobaro, niruhusu mimi kuzini. Ya Rasulullah, niruhusu. Sheikh, ingekuwa ni leo sisi mashekhe wa kisiku hizi, sitoendelea katika hilo. Mtume Anamjia kijana amwambia idhan li bizina, niruhusu. Mtume anamwambia udhnu ilayya, karibu kwangu ya Rasulullah. Anamwambia unakubali wewe mtu kuzini na mamako? Anamwambia la. Na ukhti yako la, amati yako la. Amwambia na huyo ambaye utazini naye itakuwa ni mamake mtu, ukhti yake mtu. Upo shekhe? Yule kijana akawa khalas ameacha kuzini. Maneno yake Rasulullah yalikuwa si mafupi kiasi ambacho mtu hatuweza kuelewa, wala si mengi kiasi mtu atakuwa hataki tena kusikiliza. Asema Ummu Ma'bad, la tafhamuhu ainun min qisar wala tashnuhu min tul. Anayemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapouona mwili wake haukuwa mkubwa sana, yaani hakuwa Rasulullah mrefu wala mfupi, bali alikuwa ni wastani, si mnene wala si mwembamba, ni mwenye umbo zuri. Narudia, si mrefu wala si mfupi Rasulullah, si mnene wala si mwembamba. Anaendelea asema, fahuwa andharu thalatha mandhara. Katika hawa watatu waliokuja, Mtume na Abu Bakar na yule mfanyikazi kijakazi ama mfanyikazi wa Abu Bakar alikuwa akiwasaidia. Ummu Ma'bad asema fahuwa andharu thalatha mandhara, yeye Mtume Muhammad alikuwa ni mzuri wa wote, mwenye kung'ara, bali ni mwenye cheo kitukufu zaidi. Ulikuwa wahisi wanamheshimu sana, wako tayari kumhudumia Rasulullah. Lahu rufaqa yuhfuna bihi, hawa masahib zake walikuwa wanamzunguka, kila mmoja wao anasubiri tu Mtume atamke wao waweze kumhudumia kwa kila heshima na unyenyekevu. Nani anayezungumza hivi? Ni Ummu Ma'bad, kueleza maumbile ya Mtume Muhammad. Asema hawa waliokuwa naye, idha qala istama'u liqaulihi, anapoanza kuzungumza Rasulullah, anapoanza kusema jambo, unawakuta kuwa haraka wanamsikiliza kwa utiifu. Wa idha amara tabadaru ila amrihi, na anapotaka jambo, anapoamrisha jambo, haraka hukimbilia kutekeleza amri au maamrisho hayo haraka. Asema la abis wala mufannid, hakuwa ya Allah, hakuwa kabisa mwenye kukunja paji, hakuwa kabisa mwenye kuonyesha uso uliokuwa na hasira, ghadhabu, chuki, undani, husda. Shekhe, kuna watu wewe ukimwangalia tu ye ana ghadhabu, hujui kwa sababu gani. Asema la abis wala mufannad, hakuwa kabisa mwenye kukunja paji, yani hakuwa mwenye kuonyesha uso ulio na hasira, chuki, ghadhabu, undani, husda. Biabi anta ya Rasulullah, msalie Rasulullah, qul allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wala mufannad, hakuwa ni mwenye kulaumu laumu, hakuwa mshindani, hakuwa ni mwenye kukataa. Sio tu wale walikuwa wakimsikiza, bali na yeye walikuwa wakizungumza anawasikiza.
Rasulullah kabla hata hajapewa utume, waliokuwa wakimjua wote walikuwa wakimwita as-Sadiq al-Amin, mkweli mwaminifu. Hawa walioishi naye. Ummu Ma'bad ndiyo siku ya kwanza alimuona mara moja, baada ya hapo hakumuona tena. Anamueleza mumewe, anatoa sifa za maumbile za Mtume Muhammad. Mumewe anamwambia huyo si mwingine ya Allah isipokuwa hao ambao Makuraish wanamtafuta, ambao Wakuraish wataka kumuua, ambao Makuraish wametoa mali kuwa atakayemshika akimleta atalipwa mali ya ajabu. Mimi natoka kwenda kumtafuta, nitamfuata na mimi nisilimu. Haya ndiyo yaliyokuwa ni maumbile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatuambia Mtume alikuwa katika kuomba kwake alikuwa akisema, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Katika dua hii ni hadith iliyopokewa na Imam Ahmad na sahahahu Ibn Hibban, amesahihisha Ibn Hibban. Radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie. Mwenyezi Mungu awarehemu maulama hawa, wanavyoni hawa, waja wema hawa waliotangulia. Ibn Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie asema Mtume katika dua alivyokuwa akisoma, mojawapo alikuwa akisema Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi, ewe Mwenyezi Mungu kama ulivyoniumba na umbo zuri hili, kama ulivyojalia umbo langu kuwa zuri, fahassin khuluqi, na kuomba ewe Allah ujalie na tabia yangu nayo iwe nzuri. Allahumma kama hasanta khalqi, ewe Mwenyezi Mungu kama ulivyoniumba na umbo zuri, kama ulivyojalia umbo langu kuwa zuri, fahassin khuluqi, na kuomba ujalie na tabia yangu, akhlaq zangu ziwe nzuri. Bal Mtume sallallahu alayhi wasallam pia imethibiti katika dua za kufungulia swala, mojawapo alipokuwa akisema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana minal muslimin. Katika dua hii ya kufungulia swala, mojawapo ya dua alizokuwa pia akiziomba katika dua hii ya iftitahu sala, ya kufungulia swala, alikuwa akisema katika dua, Allahumma waahdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant, na niongoze kwenye tabia njema, kwenye tabia nzuri. Nani huyo? Rasulullah anamuomba Allah jalla jalaluhu, Al-Khaliq, muumba. Rasulullah anamuomba, anamwambia ewe Allah, na niongoze kwenye tabia njema, tabia nzuri, kwani haongozi kwenye tabia nzuri ila wewe. Wahdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha, na niepushe na tabia mbaya, la yasrifu anni sayyi'aha illa ant, kwani hakuna mwenye uwezo wa kuniepusha na tabia mbaya ila wewe. Huu ilikuwa ni dua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah amemuumba sio tu kwa tabia nzuri, bali kwa maumbile mazuri. Haraka haraka Tunakwenda kuwatembelea baadhi ya masahaba walivyokuwa wakimsifu Rasulullah au wakimweleza lile umbo lake. Albara radhi za Mwenyezi Mungu yuasema alikuwa na kimo cha kati na kati. Asema siku hiyo nimemuona amevaa nguo nyekundu, sijaona mtu alivyokuwa na uzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema uso wake ulivyokuwa mzuri. Waarabu wanapenda wanapomsifu mtu sura, wanasema kama upanga wenye kung'ara. Yeye asema la, ilikuwa ni mfano wa mwezi. Unaujua mwezi wa Khamustashara unavong'ara? Angalia umbali wa mwezi, millions of kilometers away, kilomita mamilioni mwezi lilivyo. Waliona katika tarehe Khamustashara linavong'ara. Albara anasema uso wa Mtume ulikuwa ni uso ambao una mzunguko, unang'ara kama mwezi wa tarehe Khamustashara. Mwingine Arabi' bin Muawidh asema ungekuwa wamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam utafikiria kuwa ni jua linang'aa. Abu Huraira asema sijaona mtu mwenye uzuri kama Mtume Muhammad. Na Ka'b bin Malik asema Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa na furaha utauona uso wake unavong'ara mfano wa taa, utasema ni kipande cha mwezi. Ya Rasulallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ibn Abbas atumalizia kwa kusema meno yake mawili yamegawanyika, kuna mwanya katikati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapokuwa yuwazungumza utaona kana kwamba taa inatoka katikati ya meno yake. Ya Allah, twakuomba kwa kudra zako wewe, hukutujalia sisi kumuona Rasulullah, lakini tumemwamini mtume wako. Twakuona utujalie, twakuomba ya Allah utujalie tumuote kwenye ndoto. Twakuomba ya Allah utujalie tuwe naye peponi, tuwe majirani ya Mtume Muhammad. Ya Allah, twakuomba uongoze Waislamu wote wawe ni watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.